Mtazamaji, tukiwa tunaendelea kukuonyesha yale mengi ambayo yanaonekana katika viunga hivi vya viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, viwanja vya Sabasaba katika maonyesho haya ya 46. Sasa nimekuja moja kwa moja bwana, kama unavyoweza kuona hapa kuna mizani, kuna makorokoro ya kupima pima. Niko katika eneo ambalo ni zuri tu, hapa ni wakala wa vipimo. Wakala wa vipimo wanajishughulisha na nini katika masuala ya vipimo? Basi karibu sana uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea hapa katika eneo hili la wakala wa vipimo. Na hapa nakutana na Bi Stella Kahwa, yeye ni kaimu afisa mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo. Yeye ndo atatueleza hapa shughuli zao Sabasaba ikoje, wanaona nini ambacho wametuletea hapa. Wewe mtazamaji unaweza ukakipata. Karibu sana madam.
Asante sana. Hapa ni wakala wa vipimo. Wakala wa vipimo ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Ni taasisi wezeshi katika masuala ya biashara. Kwa hiyo sisi masuala yote yanayohusu biashara, ukishafanya biashara ukatumia kipimo utatukuta sisi. Kwa hiyo hapa tumekuja kuwaonyesha wananchi kwamba sasa hivi tuko katika upimaji wa mita za maji, tuna dira za umeme, tuna hii mizani ya kawaida, na safari hii tumeona tuje na pampu kubwa, pampu ambayo inaonyesha huwa tunapima mafuta kwenye vituo vya mafuta. Siku zote utasikia watu wanasema, kwa nini mnapima pampu, mnapima namna gani? Sasa tumekuja na pampu ambayo inaonyesha na kipimo ambacho kinatumika kupimia hizo pampu. Kipimo hicho ambacho kinatumika kupimia pampu tunakichukua kama tenki la mafuta lililo ndani ya gari. Kwa hiyo tunakuonyesha lita 20 inatakiwa ifike hapa na pampu inatakiwa isome namna gani. Kwa hiyo hapa tumekuja kutoa elimu pia ya kuhusu bidhaa za ufungashaji wa bidhaa. Ili uuze bidhaa yako vizuri, lazima uipime kwa ufasaha na lazima uifungashe kwa ufasaha. Ufungashaji wa bidhaa haufanywi kiholela. Ukifanya kiholela huwezi kupenya hata kwenye soko la East Africa. Natakiwa uipime kwa usahihi na pia uilebo kwa usahihi. Kwa hiyo elimu hiyo pia tunaitoa. Mbali na kuwa hapa ndani ya banda letu, tunatoka pia nje kwenda kwa wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa walioko hapa. Na pia tunaangalia wenzetu waliotoka nje, bidhaa zao zilizokuja wamefungasha namna gani, ili na sisi pia tupenye kwenye masoko yao. Kuna wenzetu wametoka nchi mbalimbali, kuna Egypt, kuna Iran, kuna tumepita kule kuangalia wameleta nini, ili tunapotoa elimu sisi kwa wafanyabiashara wetu hapa tuweze, jamani, kuna vitu vizuri vya kuiga. Kwa hiyo ukimwezesha mfanyabiashara wako wa ndani, ujue umewezesha biashara yako kwenda nje. Na sisi kama wawezeshaji wa biashara ndio jukumu letu kubwa tunalolifanya. Kwa hiyo mbali na nini tunafanya, lakini pia tunajifunza kutoka kwa wenzetu ili kwenda sawasawa na mabadiliko ya teknolojia ya kidunia. Na ukitilia maanani, sisi ni wanachama wa shirika la vipimo duniani. Kwa hiyo kuna miongozo inayotolewa na shirika la vipimo duniani ambayo kwayo na sisi tunatakiwa kuifuata. Kwa hiyo tunachanganya vyote, miongozo ya kidunia na hali yetu ya ndani na wenzetu wa nje wamekuja na nini, ili tuweze kwenda nao sambamba. Kama ninavyosema, sasa hivi nchi imefunguka, wengi wanaingia, tusije tukakosa sisi kuuza vya kwetu kwa sababu wao wataingiza vyao vitaonekana bora zaidi kuliko vyetu. Hatuwezi kuacha nafasi hiyo, tushindane sawa sawa bila kuzuia wenzetu wanaotoka nje na bila kuzuia vya kwetu kwenda nje. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo ili kuhakikisha kwamba biashara inakwenda sawa sawia.
Sawa, huenda labda waathirika wakubwa wanaweza wakawa sio wale wafanyabiashara wakubwa, wanaweza wakawa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao tuko mtaani wanauza unga na nini. Anapokuja hapa Sabasaba atakuja kukutana na kitu gani kikubwa ambacho ataondoka nacho, atasema okay, nimepita pale katika wakala wa vipimo bana, nimeondoka na hiki na akaleta mabadiliko huko mtaani.
Kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wanaokuja hapa watakutana na mizani, kwa mfano mizani ya kawaida tu ambayo inatumika kule madukani. Huu mzani lazima uwe sahihi wakati wa upimaji, kwa sababu hatutegemei mfanyabiashara mdogo ataendelea kuwa mdogo siku zote, lazima akue. Unaanza kwenye udogo unakwenda kwenye ukubwa. Kwa hiyo tunamuonyesha namna gani mizani sahihi inavyofanya kazi, na yule mnunuzi anapokwenda kununua tunamuonyesha mzani sahihi unakuwa namna gani. Kwa hiyo wakija hapa watakutana na vitu vya kitaifa na vya kimataifa.
Nakushukuru sana.
Asante.
Huyu alikuwa ni Bi Stella Kahwa ambaye yeye ni kaimu afisa mtendaji mkuu wakala wa vipimo.